Ni kwa jina mimi naitwa Sekela Mwaisela na ni afisa biashara mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara.
Ndio. Naomba tuelezee hii warsha leo mnaifanya ilikuwa inahusu nini?
Warsha ya leo inahusu mkakati, kamati ya mkakati wa utekelezaji wa masuala ya eneo huru la biashara la Afrika ambayo ni AfCFTA.
Je, serikali ina mikakati gani katika hiyo mradi? Labda kwa ufupi uelezee wananchi.
Serikali ina mikakati mingi katika utekelezaji wa hii mkakati wa eneo huru la biashara la Afrika. Kuna mikakati mingi sana, mikakati ya ngozi, ina mikakati ya uendelezaji wa mazao ya alizeti, mazao ya kilimo. Kwa hiyo utakuta kwamba ina mikakati mingi across all the sectors za nchi ili kuweza kutekeleza hii CFTA. Yani hizo ni kwamba tunataka tupate masoko ya Afrika. Unajua Afrika tunafanya biashara asilimia karibu 16 tu. Ukiangalia na nchi za wenzetu kama Ulaya, nchi zile ile Umoja wa Ulaya unafanya asilimia 70 wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia Asia, nao wanafanya karibu asilimia 52. Kule Ulaya kuna kitu kinaitwa AFTA, wanafanya karibu asilimia 52. Kwa hiyo tukuta kwamba Afrika nchi karibu zote hizi 55, lakini tunafanya asilimia 16 tu. Kwa hiyo
Okay. Kwa majina naitwa Miriam Mondosha, ni meneja mradi wa UNDP kwa ofisi ya Tanzania. Leo hapa tuko na warsha ya siku 4 ambayo kimsingi tunawajengea uwezo ile kamati ya serikali ya utekelezaji wa soko la eneo huru la biashara la Afrika ambayo inaitwa African Continental Free Trade Area. Tuko hapa na warsha ya siku 4 pamoja na hii kamati na pia wale wajasiriamali wadogo na wakati ambao ndo tunawategemea kuwa nguvu ya kusukuma ili eneo huru la biashara. Kwa hiyo sisi kama UNDP tunasaidia serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza azimio lake la kuhakikisha kwamba Tanzania ni moja ya zile nchi ambazo zitaenda kushindana na nchi nyingine za Afrika kwenye hili eneo la biashara. Kwa hiyo hapa tuko na wataalamu ambao watawapitisha hii kamati pamoja na wajasiriamali kwenye maeneo muhimu ya huu mkakati, maeneo muhimu ya ili soko huru la biashara ili wajue, kwa sababu kati ya changamoto nyingi ambazo wajasiriamali wanazo ni kwamba mikakati kama hii inakuja na technical terms ambazo ni ngumu na uelewa wao unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo